Nataka kuniambia leo operation ya leo kwa Coastal Union ni operation gani? Tumetoka kumfunga baba?
Tunachapa baba tano, tunaenda kuchapa mtoto goli mbili, alafu tunatoka kwa mtoto tunaenda kupiga na babu yake Maarabu akikuja hapa liali tunachapa tunaondoa. Yani sisi ni fareseni kata umeme kwa familia nzima ya hawa jamaa wa wasee ya kuchomoa chomoa.
Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba. Ikiwa imebaki ni masaa machache kwenda kuanza katika ile kushuhudia mechi nyingine ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, ni wenyeji Coastal Union wakijiita Coastal kutoka pale Mkwakwani Tanga dhidi ya machampions wa ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu uliopita mara mbili mfululizo wakafika hadi fainali katika mashindano ya CAF kwa maana upande wa michuano ya CAF Confederation Cup. Lakini pia hawakuishia hapo, akasema leo ndo leo, kivumbi na jasho akakirudisha katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, akaweza kuchukua ubingwa huo mbele ya mabingwa watetezi ni Azam FC. Na leo wanashuka dimbani tena mara baada ya kutoka kumkanda mtani wake mkono Waarabu wanasema Hamsa Filiwahidu. Ni Kariakoo Derby ambayo ilipigwa tarehe 5, ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2023. Juu siku ya Jumapili Benjamin Mkapa, mvua yote ile, mtu akaloa magoli 5-1, Young Africans akiwa kama mgeni. Na leo tupo na one of the best shabiki wa Young Africans kindakindaki, Masai nyota tatu ama Masai wa Young Africans, analipi la kuzungumza kuelekea mechi yao ya Coastal Union ya kujiita Coastal kutoka kule Mkwakwani Tanga katika mechi ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Moja kuzungumza naye, tupo sehemu ambapo huwa anajidai kila siku na kupiga naye story mbili tatu, tukianzia katika mechi yao ya Kariakoo Derby, pengine matokeo aliyopokea, lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea mechi ya baadaye saa 12:30 wakiwa wageni katika mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union akiwa wenyeji. Mimi naitwa mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter NasoTv official Moto Msanoaji Instagram, naenda kule napatikana kwa jina moja la official Moto Msanoaji. Behind the camera ni Edgar Edgar ambaye anakupa picha iliyokuwa na angavu. Instagram unapatikana kwa jina moja tu la Edgar Edgar. Eh bana, Masai nyota tatu.
Ndio.
Tunaanzaje kwanza soba hii?
Ewa ndasobai. Leo nikumbuka salamu yetu. Sasa sijui kanetumwa na nani. Na kikivaa hiyo nguo moja mnafungwa. Kanachapa. Sasa hivi naona kanepotea neka Robati naye inaharibu mipira yao. Robati ngai namuona. Kaeka mfumo ya kuchomoa. Wasee watu ni kuchomoa tu. Kuchomoa, kuchomoa. Sasa leo mimi naahidi. Leo tunaweza gomba nipiga simu tena. Yende gwei. Nani ngesi meti Simanjiro, nikapiga Wolichoki, nikapiga hapa Lengi Jabe, nikaambia tuombe ngai dakika 5 kama vile ambaye inakuwa tukienda kucheza na hawa watoto yao. Unajua wale ni watoto yao.
Watoto wao?
Kuna katoto kanaitwa Sabuni. Eti ni Sabuni ni ngera ine sahau. Kake sikilengeza sabuni, sopu. Kale kakicheza basi mashabiki yao wanaanza kusema atafindisa adabu, atafindisa adabu. Leo hakuna sopu wala sabuni. Kaniama, kaniamia,
Kule sasa hivi wale wanamuita nanili, wana mtu wao anaitwa Ibrahim Ajibu, mzee wa migomba, mzee wa faulu.
Leo migomba itafungia ugoro. Unajua ugoro inafungiwaga na majani ya mgomba. Na ninakaa nako hapa. Si aka Ajibu. Tuna hapa Chanika. Kanakaa Chanika mwisho pale FODP.
Kwa watu wanakuambia katika mchezo leo pengine ndo mtu ambaye mnamhofia sana dhidi ya
Mimi Ajibu hawezi kujibu.
Kwa nini?
Ajibu ni Ajibu. Unajua jina yake Ajibu na hawezi kujibu mbele ya kwetu. Unajua alikuwa kwetu mwaka wa zamani. Imeenda kule kwa wazee ya mikia, wazee wa kuchomoa chomoa. Imetoka inaenda kwa watoto yao. Sasa leo tunamchapa huyo. Tunaduli kuvuta nguvu kuchapa baba yao, babu yao. Farao. Mwarabu ekuja hapa tumusone, Mwarabu tusone na kwake, tupige nyumbani kwa boma yake na kwa kwetu. Sasa ndio heshima ikuje nyoroke. Unajua sasa hivi kamji kena nyamaza. Kila pala ukipita kuna nyamaza. Hamna makelele.
Lakini pia wana jamaa anaitwa Kikoti.
Sisi hatuogopi koti, jaketi, sisi ni kuvaa tu, tunatwanga tu. Na ile kiwanja yao mkakani, kemipira kinadunda dunda hivi, na tunajua usiku ya jana wanafunja nasi. Hata ufunje nasi, hata ufunje chikichi.
Sisi wanafunja nasi jana usiku.
Wanafunja, wanachezea wale watu we. Cheza na cheza. Sasa wenyewe tu wanafunja nasi. Na nasi inatoka Pangani. Pangani inaenda pale jana wanafunja gunia moja itakuwa. Na ile nasi tukikuta tunapika naye makande. Hatuogopi kitu.
Hamuogopi.
Yanga ni timu ya Ulaya. Unaona vile ambayo mipira inachezwa ama watasema wanajifuna funa, wanasema tukienda Tanga watafunga kwa sababu ni nje ya miji. Sisi gari yetu Inatembea porini, inatembea na kwenye lami. Lami tunachapa na kule tunachapa. Tukikuja hapa tunaleta heshima. Na ili ujue mtasangaji, nakwambia kule tunafunga, tukikuja hapa utaona vile mji ambayo itakuwa tunaheshimika. Kuna nyamaza, hamna makelele. Ni mwaka ya Yanga.
Mwaka wa Yanga.
Hii ni mwaka ya Yanga.
Tunaona sasa Stephane Aziz Ki anaingia sabu mechi iliyopita anafunga magoli mawili. Hivi pengine Aziz Ki ndo kazaliwa upya sasa au ndo gari limewaka?
Anaanzia kwenye meza, kwenye kiti. Unajua kwa nini? Gamondi sio mtu ya mchezo. Anasema hatuwezi kumaliza ukali ya sime kwa ndege ambaye ikuliwi. Sisi ile kucheza na wale watoto pale tunaweza tusifunge mingi kwa sababu tunatunza nguvu, hatuwezi kumfunja Aziz Ki, kufunja wachezaji ya gharama kama hiyo kwa sababu ya kucheza na ile pale. Tukifunga hata kama ni mbili mbili bila wanatosha.
Zinawatosha leo.
Kwa watoto tunachapa kidogo, baba tunachapa sana kwa sababu kufunga hii kusona hii mdomo yake hii. Na ndio maana Manara ilisema ile ndio ikafyu kwamba nani ukweli tunawakata kabisa hapo. Ile bunduki kubwa tunaiweka nje. Alafu Yanga kama Melody, kama Melody na wenyewe wachezaji yake yale ambayo iko kwenye meza na wajukwaa wanjani, nguvu moja. Unaweza ukasema ikichomoa waya ya betri hii inaugasa hii, ukasema asafari moto itakuwa kidogo. We, kila ambayo inakuja ni moto wa kuota mbali. Na leo ndio siku tunaenda kuonesha kwamba hawatuwezi kuanzia baba yao mpaka watoto yake. Baba ni baba.
Kwa hiyo mtoto leo ataeleza kipi ambacho kimefanya kuku asikojoe.
Tutajua kwamba kwa nini kuku haiendi haja ndogo. Kama kuku inaogopa UTI tutajua leo. Leo ndo tutajua. Kwa mayai na kuku nani inasaliwa ya kwanza. Leo ndo siku itajulikana pale kwa kwani.
Pengine sasa wao Coastal Union wanasema kwamba sawa mmetoka kucheza na watani mmewafunga magoli 5, lakini wanasema wao watatumia vizuri uwanja wao wa nyumbani kwa maana wapo nyumbani na yani wanawakaribisha, lakini pointi tatu muhimu lazima zibaki Mkwakwani. Na nyie Young Africans sasa hivi mnasema nyie tunasema kama ulivyosema kwamba yani Gamondi atabiriki yani. Kwa hiyo pengine sasa ina maana kauli hii sasa ina maana mnaenda na tahadhari gani katika mchezo wa leo? Wakisema hivyo wako nyumbani na hawana yani hawana cha kupoteza kwa sababu wako nyumbani.
Sisi professional.
Professional.
Hiyo ambayo tunasema sasa hivi ni kwamba mfungaji mchezaji bora inatoka wapi? Yanga. Mtu ambaye anapiga Patrick ikachukua goli moja mpira akaondoka naye anatoka wapi? Yanga. Na mtu anaongoza kwa magoli inatoka wapi? Yanga. Mtu anamchapa baba ambaye anapiga kelele anasema msee ya kimataifa anacheza mpira wa wanaume ni nani? Yanga. Sasa tuende tushindwe na hii hapa. Tunavuka mto tushindwe kuvuka mfejeli. Makati mfejeli ni kadogo kuliko mito. Sisi pale kweli. Hata kama Ihefu wenyewe tu siku ile tulitazama tukasema kenakaa nafasi ya mbali sana. Kicha kutazama kwenye hiyo list ya watu kenakaa mbali. Hata kukaweka kidogo na kenyewe kasogee sio mbaya. Kwa sababu sisi tunajua uhakika ya kukaa hapo juu hamna matatizo. Tukawafungulia wapige kelele kidogo. Juzi tukafunga kelele. Tunafungua nini ya yefu yo ya kibu kibu kibu. Tukafunga kimya, kuna nyamaza. Na leo tunaenda pale. Point haibaki pale. Tunaenda kuchukua hiyo, sema hatupigi goli mingi.
Au kwa sababu wao kwenye ligi kuu nyewe mko nafasi ya kwanza mna alama 21, wao wako nafasi ya 13 wana alama 7. Kwa hiyo mnahurumia na wao watoke.
Kidogo tunapunguza hesabu yake. Tufungi pointi, hatumwachi naye ataleta masarau. Lakini magoli tutapunguza kidogo. Tunafunga mbili tu. Hatutaki mingi. Leo tunafunga mbili kwa vile ambayo tunakaa tukasema, tukazungumza na hata unajua serikali yenyewe vile ambayo niamua kusapoti mchezo. Na unajua chachu ya kusapoti mchezo, unaona mabadiliko vile ambayo inatokea kwenye hii michezo yetu. Vile ambayo ilikuwa mwanzo kabla ya mama yetu Samia Dotika kuingia na yeye kuingia na safu yake kwa jumla, ukitazama vile ambayo na Paul Makonda vile ambayo imekuja, kila mtu inakuja na mazingira yake. Mama inakuja na kusapoti michezo kwa jumla, mipira inainuka.
Makonda naye kuingia na kuingia tuweka safoti kusema anatoa ng'ombe na Yanga inafunga watu mdomo. Sasa vile ambaye tunaenda, nina imani tunaenda mbali, lakini niombe tupunguze hii magoli, sababu Yanga inaweza ikakuwa kaogopeka ama ikaja kufungiwa na hata na FIFA. Wanaweza wakakaa wakasema kwa nini unafunga goli mingi kila makati? Ukuwe na huruma. Anaweza ikaonekana kama kuna vile ambaye wachezaji wanakuwa wanatumia labda wanajiongeza kwa sio nguvu ya kawaida. Wakafunga. Sasa naogopa sije ikafungiwa bure, na Gamondi ajaribu kupunguza hiyo. Mbili tatu.
Umeniambia leo mkiona nini sana, mkiona nini mmeonea sana. Mbili.
Mbili, mbili, mbili.
Nani na nani sasa leo? Kwa sababu mechi iliyopita nakumbuka interview mwisho tulifanya ukasema Max Nzengeli lazima afunge na Stephane Aziz Ki na afunge, na katika mechi iliyopita kweli waliweza kufunga.
Wakafunga.
Wakafunga. Leo nani nani sasa leo?
Nafunga basi Nzengeli lazima ifunge siku ya leo. Na wakikaa vibaya Musonda atawasonda. Na kama unajua kwetu kwanza haitabiriki. Hata refa anaweza akakufunga.
Inakuja ghafla kama chafi.
Eti refa nani? Kipa. Anaweza akakufunga. Kwa lakini Nzengeli lazima ifunge leo goli moja. Hii ingine ndio bado inasunguruka tu, hatujajua hapa ni nani atafunga hapo. Bado kila nikitafuta sioni. Naona Mzize yuko hapa, lakini naona Mzize kama inatoa assist. Kila nikiona Mzize naona kama Mzize inatoa assist. Na unajua Mzize ile kakijana ni rafiki yangu sana. Kana nguvu ya mguu. Ka siku moja nikakuwa nakatazama, naona nikaona kwamba kanaenda mbali. Mzize kwa siku utakaona kanacheza timu ya Ulaya. Kale ka kijana ni rafiki yangu sana, nakatazamaga tunaona kuna siku katacheza Manchester.
Au sio?
Manchester Mlimani City, Man City, Man City kataenda.
Man City, Man City.
Na Tanzania pala ambaye naiona kwa hii michezo vile ambayo Mheshimiwa Rais yetu inapeleka, naona iko pale. Tunaona kabisa Ulaya hii hapa. Kama Kevin John anacheza Ulaya. Na Samatta ilifungua njia na huyu nani Musufa, na Musufa imeenda hapo. Kuna kakijana ingine tena Dismas kale kana chora chora kene andikwa andikwa kanacheza kule.
Dismas.
Sasa naona kuna wachezaji kutoka hapa wa hapa kwetu. Mzize si ya kwetu hapa. Inang'atuka. Kanapanda ndege ya Ulaya. Wewe ngoja. Tunapiga mna kutazama kwa macho. Wewe unafikiri kumchapa huyu mpaka abadilike akue hapa, akue hivi, akue huyu hapa. Sio mchezo ati. Ni hatari ati.
Ni hatari.
Ni hatari.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa Dar, lakini pia na ambao wako kule mkoani Tanga.
Nasema mashabiki wenzangu wa Young African National Team, ni national team eh?
Ah, so national team bana.
Bado haijakuwa, lakini inaweza kuwa. Mimi nimepitiza tu.
Umepitisha.
Mashabiki wenzangu wa Yanga, tuchangamuke, wale ambao tuko Mkwakwani Tanga, kule pale ambayo wanasema watu wanaoga maji ya nasi. Leo mkwe sapusapu kuingia kwa kiwanja Mkwakwani, tushangilie timu yetu ifanye vizuri kama vile ambayo iliwachapa au hapa wasee wa kuchomoa chomoa. Na kwa wale ambao wako Tanzania mzima mbali ambao hawajaweza kufika Mkwakwani Tanga, ni waombe kwa pamoja tukae tupige magoti dakika 5, tuombe ngai kwa dakika 5 ili tuweze kwenda kutimiza kama vile ambaye tuliomba dakika 5 tukawachapa 5. Leo tuombe dakika 5, lakini kwenye maombi yetu tuseme ngai punguza, ngai punguza, ngai punguza, ikwe goli 2 tupate angalau hata tufunge 2 wale wa vijana wa tunajua wale ni watoto ati tukawafunge 2 tu engaraido. Sasa hivi najua saa 12:30 sio mbali. Tukae mkao ya kula, tutazame hiyo mipira. Mimi niko singisiwa tu, nimetulia hapa, niko Cape Town hapa. Tunanyamaza tu na Cape Town Park na tazama tazama tu muda, nasubiri muda ifike nitazame mipira hapa. Na kwa wale ndugu zangu wa ambaye wako Kigoma, KG Town, Kigoma mijini, msisahau kutazama mipira hapo ndani ya Mama Land. Hapo karibia na TAKUKURU hapo. Hapo ukifika hapo Maweni TAKUKURU hivi unaingia hivi Mama Land, mtazame mipira makati Maswiswi TV ikiwa inakutupia hii matasangajo, watu wanatasangaja huku kwa Eugani. Mwingie mupate upepo mzuri hapo ndani ya Mama Land Kigoma. Kwa raha zenu watu wa Kigoma. Na Larusa muingie kwenye vibanda yote mtazame mipira.
Kwa sababu najua kule Darusha kutoka kule Lengijape wapi, kutembea kupanda magari mpaka mfike Tanga saa hii, saa hii mtafika Same saa 7 usiku, mipira inasaa kwisa. Mtulie, mtazame kwenye television. Dunia sasa hivi iko hapa. Kama television ngwesi, unachukua simu yako ya kupanguza, bonya bonya Maswiswi TV, subscribe, sio? Utazame Maswiswi TV upate habari ya michezo, sio hii mipira ya leo tu ya Yanga na Coastal Union, hata mipira yote ya ligi yote. Usiache kusubscribe Maswiswi TV kwa habari moto moto za mchezo. Utaona Masai Nyota Tatu najiwachia na rukaruka hapo Maswiswi TV kila siku. Kuna watu waliomba, jamani, tunapenda mkwe mnamhojihoji Masai Nyota Tatu, na wenyewe Maswiswi TV wakaamua kunyorosa hiyo maneno. Sasa tunazidi kuonana Maswiswi TV Engaraibo. Tunasema taisere kwa pamoja, tuelekee Makwakwani tukatazame mipira ya Yanga tukichapa watoto ya Simba.
Yes, bana mtazamaji wa Maswiswi TV, hizo ni tambo za Masai Nyota Tatu ama Masai wa Young Africans. Tumekuja hapa kuzungumza naye hasa zaidi kuelekea mechi ya baadaye saa 12 na nusu jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Mkwakwani Tanga. Ni mechi nyingine ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, wenyeji Coastal Union ambapo wanasema mapenzi yalipozaliwa, wenyewe wakijiita Coastal dhidi ya wazee Operation ambao walisema leo wanakwenda na operation ambao wamesema kwamba wametoka kumfunga baba na kwenda kumfunga mtoto na babu yao wanatarajia kwenda kumfunga. Ni nani huyo? Ni Yanga dhidi ya Kikoma hapa alikuwa akimaanisha kwamba ni Al Ahly. Hivyo na Masai Nyota alivyotamba yeye kuelekea mechi ya baadaye, na amesema leo ni operation kwamba ametoka kumfunga baba yao, anafuata mtoto, alafu na babu anafuata. Je, ni wenyeji Coastal Union akijiita Coastal au ni Young Africans? Tunasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na Pilato katika mchezo ulioanza majira saa 12 na nusu kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Mkwakwani Tanga. Mleto mwana mchezo wako aliyoacha ni Super Defender, reporter wa Maswiswi TV, official Mutra Msemaji. Kule Instagram nenda napatikana jina moja la official Mutra Msemaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter, TikTok kote huko nenda tunapatikana jina moja la Maswiswi_TV, lakini behind the camera alikuwa ni Edgar Edgar. Kule Instagram anapatikana jina moja la Edgar Edgar. This is Maswiswi TV, the brand of East Africa. Walaf wa minkum.